Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mtazamaji, na wewe unayenisikiliza hapo ulipo. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati mwingine tumejaliwa mpendwa, neema ya Mungu kukuletea maneno ya Mungu, maneno ya Mungu kadiri Roho wa Mungu anavyoendelea kuniongoza. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo sasa ni vema unapoyasikia maneno haya, unaposikiliza ujumbe huu, ni vema uyaishi haya yale ambayo unahubiriwa mpendwa, maana hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kupoteza, maana ni injili nyingi potofu ambazo zinahubiriwa katika mitandao hii ya kijamii. Kuna mahubiri mengi ya upotoshaji, na hasa ninyi ambao ni Wakristo wa miujiza, hasa ninyi ambao mnaishi kwa imani ya kuona, imani ya kuona vitu na kisha mnaamini, na ndio maana mnapotoshwa sana, mnapotoshwa sana. Kumbe sasa ni wakati wa sisi kuyapokea mafundisho yaliyo sahihi. Neno la Mungu, na neno la Mungu halitakujia tofauti na mengine mpendwa. Ni kwamba tumtubu dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Mpendwa, ninaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba unaponisikiliza wewe usichukue maneno haya kama ni maneno yangu, bali usikie kama Mungu ananena na wewe kupitia mimi mpendwa, kwamba ananitumia mimi kama kifaa na chombo tu, na mimi sio kitu bila Yesu Kristo, maana ninatumiwa kama kifaa na sijui nikwambie nini na sijui niseme nini, lakini kadiri Roho wa Mungu atakavyosema, atakavyonena na wewe mpendwa, pokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na acha kukomaza moyo na roho yako katika jina la Yesu Kristo, maana ni roho chafu hiyo iliyo ndani yako, ni roho chafu hiyo ndani yako, na ishindwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na natamka maneno haya ili kwamba yaje kukujenga na kukuimarisha na kukuimarisha kiroho mpendwa, na usimame imara katika nyakati za mwisho, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea maneno haya katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa, leo nimekuja na neno linalosema hivi, linalosema kwamba majivuno na kiburi, majivuno na kiburi chako mpendwa ni ufunguo wa shetani kwa moyo wako mpendwa. Majivuno ulionayo, majivuno na kiburi mpendwa, ni chako mpendwa. Wewe unanitazama, wewe unanisikiliza hapo hapo ulipo, wewe unaniona, wewe unanitambua, na wewe usiyenijua, usiyenifahamu, naongea na wewe, naongea na wewe popote pale ulipo. Nasema neno la Mungu leo linalokujia, nasema majivuno na kiburi chako ni ufunguo wa shetani kwa moyo wako mpendwa. Majivuno yako labda yanatokana na vitu mbalimbali, labda kiburi ulicho nacho ni kwa sababu ya vitu vyako au labda vyeo vyako. Yaani haya ni katika mazingira tofauti tofauti. Labda wewe ni mfanyakazi wa serikali, labda wewe ni mfanyabiashara mkubwa, au labda wewe ni askofu mkuu wa makanisa ya Kipentekoste, au wewe sijui ni mwinjilisti mashuhuri sana, unaona umeshafahamika. Labda wewe ni mwimbaji maarufu sana, labda wewe mpendwa sijui ni nani. Yaani wewe majivuno na kiburi mpendwa ulicho navyo unajua ni wapi, lakini hicho kimekuwa ndio ufunguo wa shetani kwa moyo wako, na ni hasara kubwa sana. Maana kumbuka, mtu akishapata ufunguo wa nyumba yako, hata uwepo nyumbani hata usiwepo, yeye anaweza kuingia ndani ya nyumba yako. Sasa ndio hiyo mpendwa inayokujia siku ya leo, kwamba tayari umeshampa ufunguo shetani. Hata umkaribisha kigonga asema hodi, ukisema useme karibu usiseme, yeye ataingia, kwa sababu tayari kuna hali hii katika maisha yako. Kuna hali hii mpendwa ya majivuno. Labda wewe unaona, yani wewe unaona wewe biashara ulionayo mpendwa, hauwezi kwenda kumtumikia Yesu siku zingine, umekuwa ni wa Jumapili Jumapili tu. Na kwa kuwa na wachungaji wengi siku hizi, mnajali watu wenye mapesa ndani ya makanisa yenu, mnajali wasomi, na wengine kiburi chenu ni usomi wenu. Umepata ma degrees, labda umepewa ni msomi wa PhD degree. Wengine mnasema wenyewe ni watumishi wa Mungu, mmemtumikia Mungu miaka mingi. Mpendwa, mnasema yani hapa, mimi hakuna kuniambia lolote, mimi nimetumika miaka mingi, mimi nimetembea nchi nyingi, mimi sijui nimefanya nini. Wengine wasomi, yani mimi nimesoma. Hayo wewe ukisema nimeenda theology, yani kwa hiyo wewe ukisema nimesomea Biblia, nimepata degree zote za Biblia, nimeenda kusomea Marekani, nimeenda kusomea Marekani. Ushetani uliopo ni wa ajabu mpendwa.
Na hatujui, ndo tunaona Freemason zinatokea. Oh, Illuminati, hivi vyama vinatoka wapi? Ni Marekani huko huko, na vimo makanisani, alama zao zinaonekana katika makanisa. Na sasa wanakuambia kanisa la Pentecoste sasa hivi mnaitwa Free Pentecost Church. Mpendwa, nani amewafanya kuwa huru? Hiyo free mnaiweka katika jina la nani? Maana tunasema kama tunataka kuwa huru ni kuwa huru ndani ya Yesu Kristo. Maana Yesu sasa, ukiwa huru ndani ya Yesu Kristo, wewe lazima uwe mtumwa ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, lazima uwe mnyenyekevu. Je, wewe unanyenyekea mbele za Yesu? Oh, ndo maana neno la Mungu leo linakujia, nasema majivuno yako ni yapi mpendwa? Wewe unaonekana ni mhubiri mkubwa. Oh, mimi nikisimama kwenye stage nikinena, oh, nakemea mapepo, nafanya nini, naponya. Mpendwa, hauponyi, ni Yesu Kristo. Majivuno yako ni yapi mpendwa? Oh, wewe labda ni mwalimu, unapoenda kanisani kwako, oh, labda wewe ni ndio mtoaji mkubwa ndani ya kanisa. Yaani unapotembea, oh, uko hivi yani na mchungaji anakuona kikona, anakuja, oh, anakwambia mtumishi wa Mungu barikiwe. Na wewe ni mtenda dhambi mchafu, unainuka Mkristo mbwa, Mkristo nguruwe, kwa jina la Yesu. Oh, rabasatataborabasha, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, acha nyie muwekwe, mudhihirike wapendwa, mwache kujificha, mjifanye kama kondoo na nyie ni mbwa mwitu. Na nyie wachungaji wa mishahara, najua wachungaji wengine mnaponisikiliza mnasema nawaita vibaya. Sijasema kwamba ni watumishi wote wapendwa. Ninapowasema wachungaji mishahara, kama imekugusa tu unasikia umeumia moyoni, tubu mchungaji, tubu, tubu mchungaji, wewe mwinjilisti tubu. Oh, wewe unanisikiliza, bishop, wewe askofu wa makanisa yote unanisikiliza. Oh, kama hili limekukwaza kwamba nimesema wewe ni mchungaji wa mshahara, lazima utubu. Wewe ni nabii wa uongo. Nikisema hivi na wewe ninakuma, lazima ujue kama naongea na wewe. Lakini kama unajisikia amani ya Mungu, amani ya Yesu Kristo, na una furaha, unasema kwamba ninachokisema, oh, ni kile kilichotabiriwa nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho ndo hizi hizi. Sasa wewe kumbe kama una amani, basi endelea kupiga kazi ya Bwana. Lakini kama hii unaanza kuvimba uso, unaanza kukunja uso, yani uso unaanza kukunja, unasema haka nako kameanza kuhubiria. Oh, mwezi mmoja uliopita sijui. Mpendwa, haijalishi ni lini nimeanza kuhubiria au mtu ameokoka lini mpendwa. Oh, yani Yesu ni wa ajabu huyu Mungu tunayemwamini. Hana formula kama tulizo nazo kwenye makanisa. Oh, tunaenda kanisani kumwabudu Mungu, tulishaweka utaratibu. Oh, yani ni Mungu, oh, tunafanya hiki moja mbili tatu, yani kila kitu Mungu tunamwabudu ndani ya saa masaa mawili tunamaliza. Wapendwa, huo utaratibu ni wa kishetani. Mnasema nyie ni Free Pentecost Church, mnaruhusiwa kufanya lolote, ndio maana mnaruka mko uchi ndani ya makanisa, mnasema mko huru. Oh, kumbuka Mungu hakai ndani ya makanisa tuliyojenga binadamu, hivi vijumba jumba hivi tulivyojenga tunavyovigharamia mamilioni ya mapesa. Wengine mnaanza kuwadanganya watu, oh, tenda toa ni katika kuisupport kazi ya Mungu. Oh, ndio utabarikiwa mpendwa. Mungu nani alikwambia kwamba mtu asipotoa ili kwamba ujenge hilo kanisa kwamba Mungu hatambariki wapendwa? Yaani kubarikiwa kwako kwa kwanza kabisa ni ile wewe kusema, hey, haya mambo ya dunia nimeachana nayo, hayana faida, hayana thamani, namchukua Yesu, namkubali Yesu Kristo. Yaani tayari wewe unaitwa mwana wa Mungu. Sasa kama wewe ni mwana na unakumbuka baba yetu wa mbinguni sio baba kama baba hawa wa kidunia. Maana baba wa kidunia anaweza kuwa na mamali nyingi na utajiri, lakini mtoto usifaidike chochote. Lakini kwa Mungu ile tu kuingia katika ufalme wake, kumkubali Yesu Kristo, oh, tayari na unaitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa, unakuwa mrithi kati ya warithi wa ufalme wa mbinguni mpendwa. Na ndio maana tunaambiwa tutapokea taji ya uzima, oh, na taji zingine mpendwa. Oh, sasa ndugu, amka amka, acha hayo majivuno yako, acha hayo majivuno yako na kiburi. Wengi wenu mna viburi kweli. Yaani wachungaji waliosimama kiroho wananyanyasika kwa sababu wanakuwa wazembe wazembe, wakati mwingine wanaona wewe unatoa kikumi. Maana si walishaweka mabahasha mnaandika majina yetu, majina yenu. Wapendwa, wapendwa, unaweza kuona kama nimecheka, lakini ni huzuni sana, ni huzuni sana. Maana kama Yesu alikuja kutafuta kile na kuokoa kile kilichopotea, sasa haya masadaka ya mabahasha yametoka wapi?
Mnaitwa Free Pentecostal Church. Oh, wapendwa, sio Pentecost. Naposema Pentecostal Church Free, yani ni makanisa mengi yote, karibia yote, yawe ya Kilutherani, yawe ya kinani, ya Kibaptisti. Oh, makanisa nyewe mnajijua, ya Kiassemblies, yani nyewe mnajijua wapendwa, mnajua naongea na nani. Oh, sasa viburi hivi wapendwa vinavyojaa kwenye makanisa vinakuwa wapi? Yani mchungaji anaona jamaa linatoa kweli, na kwa sababu anajua jina, yani jina linapokuja anajua 100,000 imo mle, anajua 50,000, anajua sijui 1,000,000 kwenye changizo, mpaka anasimama mbele, mtu anasimama mbele za watu anasema mimi nitatoa 500,000, 800,000. Wapendwa, fanya kimya kimya, tunayemfanyia tunafanya kwa utukufu wa Mungu kupitia Yesu Kristo, na si kwa kuwa tunataka kuonekana. Maana ndio haya majivuno wapendwa, majivuno mlionayo, majivuno hayo. Na nimeona Roho wa Mungu ameniongoza nikilete neno hili mpendwa, sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Mungu anataka kuongea na wewe, labda na wewe umekuwa mmoja wao. Majivuno yako labda umepewa hata vyeo makanisani kwa sababu ameona wewe una pesa, ndo unapewa vyeo kanisani. Labda wewe ni mtoaji mnao na makanisa mengi mengi, wewe unanisikiliza, wewe mchungaji, mnahubiri hata injili mbaya kwamba mnasema kama mtu hana pesa, hana kazi, utampaje aongoze ndani ya kanisa? Wapendwa, hatuongozi kwa kuwa na hela, wapendwa, hatuongozi kwa kuwa na pesa nyingi. Mtu anayetakiwa kuongoza kabisa, wa kwanza tuangalie kigezo cha kwanza, je, ana roho wa Mungu? Ana roho wa Mungu? Maana anaweza kuwa na mapesa kama ni Freemason. Kwa hiyo wananiambia yaya, huyu anaruhusiwa kuongoza. Maana si ndivyo mnasema? Yaani akiwa na pesa huyu, kwa sababu yeye mnadhani hawezi labda kukula vya vile ambavyo vimetolewa sadaka. Sadaka hizo zitawaumiza kweli. Angalia yani hayo macho yenu, mnanitazama, mnanisikiza kama hamjui nasema nini. Hizo sadaka, sijasema sadaka watu msitoe, mtoe kama unakubali kwa mnaojenga ufalme wa Mungu, na lazima muyaone yale kile ambacho nakisupport mpendwa. Sio tunatoa, wanakula, vitambi vinapanda vinakuwa huku, wanasema wanatuombea, wanaomba. Unaomba saa ngapi mpendwa? Na kitambi kinatoka hapo. Nafunga saa ngapi? Viburi vyenu wapendwa, tujichunguze, tujiangalie. Sasa tuone neno la Mungu linakujia siku ya leo. Nasema majivuno na kiburi chako wewe ndugu unanisikiliza. Wengine mnahubiri, mnaanza kutuingizia ya theolojia. Mimi sijui neno hili niko hivi, sijui hapa, ni neno ni kubwa, ninaweza wapendwa, hatutaki kujua, tunataka kumjua Yesu. Tuambieni ya Yesu, yani tuimbe Yesu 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 ninakupenda. Mwambie ndugu, unajua kumaliza hata siku mbili, wiki nzima unasema Yesu nakupenda sana. Yesu wewe ni wangu, mimi sikustahili hata kuiona siku ya leo, lakini kwa kuwa neema yako ni ya ajabu, ninakushukuru Yesu, ninakutukuza Yesu, lakini wewe usianze kuja kunihubiria theolojia zako hizo, peleka huko huko, peleka chuoni ulikoenda mpendwa, lakini niletee Yesu, niletee Yesu, peleka vyote vingine. Nisisikie ulisomea wapi, nisikie una digrii ngapi, nisikie Yesu. Majivuno hayo, majivuno yetu, mapesa hayo alionayo mpendwa, mtoweni kwenye vyeo vya kanisa. Tunataka kuona ana roho wa Mungu, ana roho wa Mungu mpendwa, au tayari ni mapesa, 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 mapesa ndio tunaona tuwape vyeo. Na wachungaji mnanisikiliza vizuri, mnanisikia na kunisikiliza vizuri popote pale ulipo, watumishi wengi wa makanisani tunaona pia majivuno na kiburi. Mwingine anasema ndugu yangu labda yuko mbele tayari ni askofu, kwa hiyo hata hana upako wa Mungu. Anajua akienda akisema Bwana, naambiwa wewe nenda kwenye theolojia Bwana, si ukimaliza tunapata. Na ndio vinavyotokea hivyo, ni viburi na majivuno wapendwa, na hiyo ni njia ya shetani wapendwa. Nyewe mnajua kiburi tu ni kuwa yani kwa dharau watu na nini, lakini majivuno haya na viburi viko katika sehemu mbali, katika maeneo mbalimbali ya maisha yako mpendwa. Na ndio maana neno hili limekujia, tukasome neno la Mungu wapendwa, katika waraka wa Yakobo hapa. Waraka wa Yakobo hapa mpendwa, sura ile ya 4 na mstari wa 6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema neno la Mungu hapa, anasema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Wapendwa, nasema Mungu anawapinga ninyi, na ndio maana ujumbe huu umekujia wewe unayejikuza, wewe mwenye kiburi, wewe mwenye majivuno. Mungu anapenya, anafanyaje? Anasema anakupinga sana, anakuchukia, hakupendi mpendwa, maana hiyo roho sio ya kimungu, ni roho ya shetani, ya shetani. Maana shetani alitaka kufanyaje? Alitaka kujikuza, alitaka kujikuza, yaani alitaka kwenda chukue madaraka ya Mungu. Aliona kama wengine hawafai, kwamba wale wengine wote wamwabudu. Sasa na wewe ndio mnafanyaga wachungaji. Sijasema wapendwa katika Kristo, mnisikilize vizuri. Sijasema watu wa Mungu tusiwaheshimu wale waliosimama kiroho, wale waliosimama kiroho wanatuongoza kiroho. Wapendwa, onyekeeni na wasikilizeni, kama wanafundisheni njia ya kwenda mbinguni, maana wanawaambia mtubu dhambi. Lakini cha ajabu siku hizi mchungaji anayehubiri kutubu dhambi, huyo sio wa kileo, sio wa kisasa, huyo ni wa kizamani anaonekana. Oh, hata watu wahubiri, hata waumini hana wanaowaambia nyie msijipambe, mnaona ni wa kizamani. Nasema wewe, mbona wachungaji wanajipamba, mke wa askofu? Sasa labda yule mke wa askofu sio maana sio hekalu la Mungu, maana wewe ni hekalu la Mungu. Labda yeye yule aliolewa na askofu kwa labda ni kwa sijui ni kwa bahati mbaya, sijui ni kwa nini, lakini sasa wewe cha kujua wewe ni hekalu takatifu la Mungu, na ndio maana nakwambia ishi maisha matakatifu, ishi katika nuru, na nuru ya ulimwengu hii ni Yesu Kristo na sio vinginevyo. Sio kuiga maisha ya mke wa mchungaji, sio kuiga maisha yangu mimi unayeniona mpendwa, mpendwa, maana tunamuiga. Na mimi kila siku natamani niwe kama Yesu, natamani niwe kama Yesu, natamani niwe kama Yesu. Sasa wewe mpendwa unanisikiliza, unatamani kuwa kama nani? Maana Mungu hapa, neno la Mungu linatuambia anawapinga na wapinga wale wanaojikuza, wale wenye viburi, wale wenye majivuno. Oh, sasa we majivuno yako ni yapi? Ya elimu ulionayo, ya theolojia ulio. Wengine mnasema napinga mifumo ya watu wazee waliojua Mungu. Mpendwa, mpendwa, haya ni yameletwa na mwanadamu kwa asilimia zote, na wewe unajua wazi, unajua wazi. Mimi siko napinga, lakini nasema ukweli kwamba neno la Mungu linatuambia tutafute ufalme wa mbinguni. Hajasema tuende kutafuta haya mengine, asema haya mengine tutazidishiwa. Kwanza tutafute ufalme wa mbinguni. Yesu hajatuambia kweli kwamba tumtumikie lazima tuende kusomea theolojia, na ndio maana wengi wenu mnapotoshwa. Yesu hajatuambia kwamba kuwa watumishi lazima tuwe na pesa, lazima tuwe na vingi. Wapendwa, tujazwe Roho wa Mungu, tuwe na Roho wa Mungu. Je, unaye ndani yako? Wao watumishi hao wanaokusaidia mchungaji, wewe uliwachagua chaguaje? Ulipitia mabahasha zao ukaona wanatoa, huyu anatoa sana, ukaweka tu kujua kama ni Freemason, ujue anazitoa wapi. Na nyewe mnaanza kuhamasisha, oh, lazima mpate kazi wapendwa. Mnaamini oh, wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo lazima mwenyewe mpate baraka zote. Mumfanyeje? Mimi sijasema wapendwa tusiwe na kazi, lakini sasa hizo kazi tunazozipata wakati mwingine zinatupeleka, zinatutoa oh, ndani ya Mungu, zinatufanya tusimtumikie Mungu kwa ukaribu sana, maana tunatekwa na hizo kazi. Tunaona hizo kazi ndio kitu cha kwanza, na kwa kuwa wachungaji wanazidi kutuambia lazima uwe na kazi, yani ndio tunajua kama umebarikiwa, lazima uwe na nini na manyumba mazuri sijui nini. Wapendwa, wapendwa, hizo ni injili potofu. Kumbuka Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi na wewe wapendwa, sasa wewe inakuwa kwaje? Sasa hao wanawasukumia huko ili kwamba mwaletee wachume. Ana ukipata kale ka kazi wanaanza kukwambia unamuibia Mungu, autoe sadaka. Unafanya mpendo, sijasema usitoe, lakini ninachosema kufanya kazi ya Mungu sio kutoa tu kanisani. Maana kuna wajane, kuna yatima, kuna watoto walioko mitaani wengi ambao hawana wazazi, wamezaliwa wakatupwa wakiwa wadogo wachanga sana, mpaka sasa hii hawajui waishi wapi. Kuna wengine wameteswa majumbani mwao, wakaona ni bora wakaishi mitaani. Sasa wote kumbe wanatanga tanga, ukiwapitia unawaita majambazi, unaona kama hawana Lakini hao ndio kumbe tungeenda kuwahudumia tukafanya kazi ya Mungu, maana hao ni viumbe wa Mungu. Labda wengine kati yao hao ni watumishi, lakini kile kipawa shetani alikiona ndio akaanza kuwatesa wakiwa wadogo. Sasa kumbe mpendwa, sio sadaka, sio kumpa mchungaji tu. Najua wachungaji wa mishahara mnaponitazama hii inawakwaza sana, mnasema wewe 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 utoke kwenye mahubiri, wewe unahubiri mapotofu kwa sababu hujaenda chuo, hujasoma Biblia. Na siendi, lakini Roho wa Mungu anataka tuifanye kazi ya Mungu. Kumbuka aliwaambia wanafunzi, nendeni mkaihubiri Injili. Hajasema nendeni mkatoze sadaka. Hajawaambia nendeni mkahubiri Injili ya kubarikiwa. Hajawaambia nendeni mkaambie watu watafute kazi. Aliwaambia waambieni watafute ufalme wa mbinguni. Aliwaambia waambieni watubu dhambi. Waambieni kwamba ufalme wa Mungu unakaribia. Sasa nyewe mmeshaona kama hii Injili imepitwa na wakati, lazima muendane na kidijitali, lazima muendane na kiteknolojia, lazima muendane na dunia ya kisasa. Wapendwa, neno la Mungu linatuambia Mungu wa zamani ni yule yule, ni Mungu huyu wa sasa na ni Mungu ajaye. Yaani kwamba kwa maneno mengine Mungu habadiliki kamwe. Yeye ni yule yule jana, leo na hata na milele. Kwa hiyo unaweza kuwa na uhakika ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Usibadilishe Yesu yampokea mwanzoni, maana siku hizi watu wanakuletea Yesu mwingine. Maana neno la Mungu linatuambia wazi, mpendwa unayenisikiliza, kwamba nyakati za mwisho watakuja manabii wa uongo, watakuja walimu wa uongo, watakuja maaskofu wa uongo, watakuja mapasta wa uongo, wachungaji wa uongo watakuja. Watakuja manabii, watakuja mitume wa uongo. Mpendwa, hawa alisema watakuja kwa jina la Yesu Kristo, hawatakuja kwa jina lingine. Sasa we ndugu, sasa uswali na kuja kwa kutawatambuaje? Utawatambuaje mpendwa? Angalia na majivuno yao, angalia viburi walivyo navyo mpendwa. Wakati mwingine wanakutisha, wanakwambia watakutamkia laana, wanaona kama wao ndio wamepokea upako tu, wao ndio wana uwezo wa kukaa kwenye nyadhifa zile, wanaona wao ndio wanastahili kuwa mabishopu, yani ndio waskofu wakuu, maaskofu wakuu, ndio wana hadhi ile, maana wamesoma Biblia. Wanasema wewe hujasoma hauwezi kuwa mchungaji, na wewe kuwa mchungaji hauna cha kusema yaliyoko juu yako. Mpendwa, ni viburi na viburi na majivuno, yani katika ufalme wa Mungu, yani tunaona utawala wa kidunia katika ufalme wa Mungu, vyeo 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 vyeo. Sasa wapendwa, tunaenda tunaijenga mbingu ya nani wapendwa? Na maana neno la Mungu nimekujia leo mpendwa, ili kwamba uache majivuno, ili kwamba uache kiburi, maana tayari umeshampa shetani ufunguo wa maisha yako mpendwa. Kama nilivyotangulia kusema, yani hata shetani asipogonga hodi ataingia ndani yako, kwa sababu sana ufunguo, na ufunguo ule ni master's key, yeye unaitwa kwa Kiingereza. Yani akija tu ni kuingiza na kufungua kufuli lako, na anaingia tu. Wewe uwe nyumbani usiwe nyumbani mpendwa, ataingia. Sasa neno hili la Mungu linakujia siku ya leo kwamba uache, jichunguze wewe mpendwa. Hii sio kwa watu tu ambao wameokoka, na wewe ambaye hujaokoka unashindwa kuokoka mpendwa, kwa sababu ya kiburi chako, kaelimu kako mpendwa, hiyo yote ni bure. Mimi nikwambia wazi, nakwambia siku ya leo, sijui neno hili utasikia lini, lakini bila Yesu mambo yote ni mavi, mambo yote ni mavi, yananuka, mambo yote ni takataka ya ulimwengu, ya dunia yote ni bure, ya dunia yote ni bure bila Yesu. Wewe unaweza kusema oh, haya mambo nini na nini, unaweza kusema haya maneno ya Mungu ni historia iliyotokea. Oh, tunaona mahubiri haya hapo mtandaoni, lakini mimi nakwambia tusipokuwa na Yesu, mpendwa, wewe ni maji yakimwagika yatazoleka. Na mambo yote tunayoyaona, utajiri, manyumba, wengine mna viburi vyenu ni kwa kuwa mnaishi sehemu nzuri, mnaona wengine wanalala chini, au mnaona oh, rabasata yalabosa. Oh, mnaona watu wengine yani ni wa chini sana, na ni mfumo ya kidunia mpendwa. Maana tungekuwa wa Yesu Kristo, wachungaji msingelilia kujenga makanisa makubwa. Mnajua kuna watu wanaohangaika kwenye makanisa, kuna yatima na wajane, kuna wengine familia zisizojiweza wapendwa, wanao ambao hawajui watakula nini, lakini mnaenda kuwahubiria watoe, mnawaambia hawabarikiwi kwa sababu hawajatoa, lakini kumbe wanapotoa mpendwa, sio kwamba wanatoa ili kwamba wabarikiwe, wanatoa kwa sababu mmefanya kama ni sheria, kwa sababu ile ilikuwa ni sheria ya wana wa Israeli kwamba walipoambiwa watoe ili waone kama Mungu hatawabariki.
Musa alikuwa anawaambia wale wana wa Israeli wapendwa, na sisi tunafuata zile sheria zile zile na zile zingine zote tunazisahau wapendwa. Sasa kumbe hao watu wale ulionao makanisani, wewe unahangaika, yani ujenge kanisa kubwa, labda mnashindana na kanisa pembeni yako, oh, kanisa jirani yenu, yani ni mapigano, yani ni ushindani wa ajabu mpendwa wa kishetani. Sasa kumbe hayo yote ni majivuno mpendwa, ni majivuno. Yani tu wewe mchungaji unajivuna, mimi ndio mwenye kanisa kubwa hapa, mimi ndio mwenye kanisa zuri hapa. Oh, labda nina kanisa la ghorofa. Oh, labda kanisa langu lina uwezo wa kuchukua waumini 1,000,000. Oh, mimi nina waumini wengi, nimefungua makanisa mengi. Yaani majivuno, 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 majivuno mpendwa. Tayari umeshampa ufunguo shetani. Ana pale pale kiburi kinaanza kupanda. Yaani unajiona yani ni wewe tu, ni wewe tu. Yaani wengine wakiona mpaka watumishi wadogo wadogo unaanza kuwafyonza, unawakemea nyewe, unaanza kuambia maneno ya kashifa ya nini, kama wao wanafanya vile vile ni wajinga wajinga hivyo. Wapendwa, ni viburi na majivuno, tuache, tuache mpendwa, tunaongozwa na Roho wa Mungu. Acha tuendelee kusoma, tusome neno la Mungu tumalizie hapa. Anasema kwamba Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Oh, neema kwa wanyenyekevu. Kwa hiyo mpendwa, endelea kujinyenyekeza na wewe, endelea kujinyenyekeza mpendwa, oh, ili kwamba uipate neema ya Mungu. Anasema hapa mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa huzuni. Oh mpendwa, hapa anasema jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Mpendwa, kwa hiyo tujinyenyekeze mbele za Bwana naye atatukuza. Anatuambia furaha yetu na iwe huzuni. Wapendwa, ni maneno ya Mungu hapa, anasema kwamba tumkaribie Mungu. Hapa ndio utaweza kumnyang'anya shetani sasa ufunguo ule unaompa kiburi chako. Tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Kumbe wapendwa, tumkimbie shetani, tumpinge shetani ili kwamba naye atoke kwetu, atoke kwetu. Tumtini Mungu wapendwa, tumtii Mungu, tuitangaze injili ya kweli, tuache haya majivuno na magambo, sijui na kujigamba, sijui tuifanya nini, sisi ni wa namna gani, sijui nini. Hii ya kuona kwamba watu ambao hawajasoma, hawajaenda kwenye vyuo vyetu vya Biblia, wapendwa, matheolojia yetu, kwamba hawawezi kumtumikia Mungu. Wapendwa, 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 mimi nahubiri hapa nikiwa na huzuni sana, maana nimeona hapa ndipo shetani ameingilia sana kwenye makanisa. Maana tunapoenda kwenye theolojia hizi tunafundishwa, tumefundishwa na wanadamu, hatufundishi yale Roho wa Mungu anatuongoza, hatufundishi. Na ndio maana yani tumeshamzoea Mungu vya ajabu sana. Yani tunapoenda kuhubiri, yani matamshi ni maneno ya binadamu. Hata mimi hapa ninapokuhubiria mpendwa, sikujua nitasema nini na sijui hapa ninachosema mpendwa, lakini najua Roho wa Mungu anaongea na wewe, anaongea na wewe Roho wa Mungu mpendwa, maana majivuno haya ni mengi. Oh, na wengi wetu tumeshapotoshwa, tunaona wachungaji wetu hao walishasoma kwa sababu viburi vilivyopo. Oh, mchungaji kanisa lake ni la matajiri. Oh, kanisa lake ni la wasomi kwa sababu ni msomi, na wasomi na nyie mnasema oh, tuende kwenye kanisa la msomi, la mchungaji wa kisomi, maana tukienda kwa yule ambaye hajasoma japo ni wa kiroho, yule sio kitu bwana, hakuna heshima yoyote. Sasa oh, wapendwa, rabasataborabasha. Oh, Mungu atuhurumie sana wapendwa. Mungu atuhurumie sana. Mimi nasikia huzuni sana, maana nyie mmeweka imani zenu katika majivuno hayo na viburi vyenu vya wachungaji wenu wanaonekana ni wakisomi sana. Oh, wengine wanakuja wanatangazia, oh, mimi na hivi na hivi, oh, na hivi na hivi. Wapendwa, oh, tuache, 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 tuache wapendwa, tutafute Mungu, tumtafute Yesu Kristo. Oh, na tuwe wanyenyekevu kama neno la Mungu linavyotuambia, ndio tutaipokea neema ya Mungu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu. Wachungaji mliosimama kiroho, mimi nawatiini moyo, nawatiini moyo. Msiyumbishwe, msiyumbishwe. Kemeeni dhambi kama ni mapambo ndani ya kanisa, kama ni kucheza tunakokuona kumejaa ndani ya makanisa. Kemeeni, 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 maana Mungu habadiliki. Mungu hatishwi na wingi, Mungu hatishwi na usomi na makanisa Kisomi. Oh, maana hapo ndo kuna mengi maovu yanatokea. Lakini Mungu mpendwa, kinachomfurahisha, kile kinacholeta uwepo wa Mungu katika makanisa, oh, na katika nyumba za Bwana ni wale wanyenyekevu, wale wanaojinyenyekeza, wanaoshuka wachungaji kuweni wanyenyekevu. Lakini naposema wanyenyekevu, msitii wale wa maaskofu wenu wanaowaambia mfanye ya kiulimwengu. Hapana, hapana. Na ndio maana ninafundisha wachungaji wa mishahara. Wengi wenu mko mishahara kwa sababu mko radhi kutii ya askofu ambaye kabisa nakuambia unaona soma na umesoma neno la Mungu, Biblia hii umesoma, lakini unajua anachokisema kiendani na maneno ya Mungu, lakini wewe uko radhi kutii kwamba uko tayari kumtii mwanadamu na uache kumtii Mungu. Sasa mpendwa, sasa ndio maana nakwambia kama wewe kweli sio mchungaji wa mshahara, unamtumikia nani? Unamtukuza Yesu Kristo au unawatukuza hao wachungaji wako, maaskofu wako? Wapendwa, oh, kwa jina la Yesu Kristo, sijui nisemeje mnisikie, sijui nitumie lugha gani niweze kueleweka. Labda Kiswahili changu kinaweza kuwa sio fasaha sana, lakini niamini unaelewa ninachokiongea mpendwa, maana Roho wa Mungu anaongea na wewe. Mimi nasikia huzuni sana, wachungaji wengi wengi wenu hapo mmekuwa mishahara. Tunao watu wengi makanisani wanateseka, wanateseka. Wachungaji wengi wana utajiri mwingi. Oh, wengi watakwambia mimi sio mchungaji wa mshahara, nina kazi yangu, lakini zile sadaka unaziweka wapi? Unaziweka wapi hizo sadaka? Maana wapo wajane na yatima, wapo watu wengi wanateseka na ni waumini wako. Yaani hatujali hata watu wetu kiroho na pia kimwili. Maana neno la Mungu hata linatuambia akija mtu kwako anataka msaada wa kimwili, yaani naposema msaada wa kimwili, labda ana njaa, ana kiu, mpendwa hajara, anasema mchungaji, oh, nina njaa, watoto wangu sijui watakula nini usiku, oh, ninaomba unisaidie mchungaji kama kuna lolote. Alafu namwambia ngoja nikuombee, utaenda au Mungu atakutendea muujiza. Sasa mpendwa, mbona wewe bado unakusanya sadaka? Mbona unakusanya sadaka? Sadaka ni za nini mpendwa? Ni za nini? Ni za nini? Maana hao watu hatuwaoni wanaoteseka. Wapendwa, tuwe msaada kwa wenzetu, maana nasema hiyo nayo sio imani, na huo mpendwa, oh, ni ubinafsi mpendwa, huo ni ufisadi mpendwa unaofanya. Maana yule anahitaji lake ni la kimwili, kwamba ale mpendwa apate kitu cha kuweka ndani yani ya tumbo, lakini wewe unampa injili mpendwa. Oh, kumbuka Yesu alipowaona wale watu wana njaa, hakuambia nataka niwaombee mtapata chakula mkifika nyumbani. Alijua kwamba hawa kweli wanahitaji chakula, wana njaa, wana njaa. Akawapa chakula cha kimwili, wakala wakashiba, wakala wakashiba, wakajua kwamba huyu ana upendo wa ajabu. Japo wale hawakujua kitendo kile kukitafsiri katika hali ya kiroho, maana waliona kimwili sana. Oh mpendwa, lakini wale walienda kimwili sana, lakini huyu ndugu anayekuja labda amekuwa mwaminifu, ametoa katika kanisa lako, lakini wewe unamwibia. Majivuno mnayoyatumia wapendwa sio sahihi. Na nyie mnaodhani kwa kuwa wewe kanisa lako ni la mtume, na manabii wengine wanakuambia oh, sisi tumesoma Biblia usione hivi. Wapendwa, neno la Mungu halituambii kwamba tukisoma ndio tunahubiri neno la Mungu. Halijatuambia hivyo. Nawe ndugu naye nisikiliza, anza kuhubiri neno, maana ndio anasema tukimpokea Yesu Kristo. Wapo wengi hawajampokea Yesu Kristo. Sasa watasikiaje ujumbe huu kama wewe unazidi kusinzia na kulala? Sasa acha wanaojivuna na elimu zao, sijui wamefanyaje, sijui wameenda Israeli, wamefika kwenye kaburi la Yesu Kristo. Mpendwa, yale yote hayana thamani, hayana thamani. Wewe cha kujua alishafufuka, yu hai, yuko mbinguni. Oh, rabasata borabasha, yuko mbinguni Yesu Kristo. Hilo kaburi lake halina taarifa yoyote kwetu tena mpendwa, maana ili halina thamani tena, aliyekuwemo hayumo tena, hayumo tena. Zile zinabaki ni njia nyingine za kuzichumia pesa na mambo mengine ya kiulimwengu. Mpendwa, ni ya kijadi hayo, hizo ni za desturi zilo za kidunia hizi. Maana tuambia yeye yuko mbinguni, yuko mbinguni. Hajatuambia tuwe tunakimbilia kuangalia kaburi lake, hajatuambia tuwe tunakimbilia Israeli ndio tutabarikiwa, ndio tutakuwa watumishi wakubwa. Oh, haya yote ni ya kibinadamu. Sasa mpendwa, kumbe tuache majivuno, tuache kiburi. Wewe unanisikiliza, oh, kiburi chako ni kipi mpendwa? Kiburi chako ni kipi? Sasa Mungu anakuletea ujumbe huu. Yesu anasema na wewe kwamba acha kiburi hicho, ili Omba utengeneze maisha yako, ujue kuwa mnyenyekevu, uwathamini watu wengine, na ndio neno la Mungu linatuambia kwamba tuwaone wengine kwa wathamani zaidi yetu. Lakini wewe ni wa mapesa kanisani, yani umegangamara. Wewe kanisa lako ni la wasomi, yani wanatoa visadaka kweli, mpaka na wewe unacheka cheka pale ulipo, lakini bado kumbuka kuna bado maskini pale, labda waona tena muujiza katika kanisa hilo na limejaa wasomi na wapo wasiojiweza, lakini hawafahamiki. Wanaofahamika ni wale wasomi. Yaani tunaona mifumo ya kidunia ndani ya makanisa, na ndio maana nasema wapendwa, acheni kuwa wa madini, acheni kuwa wa madini, acheni kuwa Waislamu, acheni kuwa Wapentekoste, acheni kuwa Wasabato, acheni kuwa Wabaptisti, acheni kuwa wa Lutheran, acheni kuwa sijui wa nani, lakini mimi nachokwambia kuwa wa Yesu kuanzia saa hii, mpokee Bwana wetu Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni nani, pokea Yesu Kristo. Oh, pokea nguvu za Yesu. Oh, litaje jina la Yesu Kristo, hata ukiwa katika shida gani, ukiwa katika matatizo gani, oh, litaje jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na hata ukimbilia makanisa. Na wengi wenu hamjui hata kwamba wewe ukiwa na familia yako pale nyumbani, oh, tayari ibada inaweza kuanza, maana ndio neno la Mungu inatuambia pale wanapokusanyika wawili kwa jina la Yesu Kristo, oh, rabasha, yupo Yesu Kristo, yupo Yesu Kristo pamoja nanyi. Sasa mnakuwa wa madini, mnakuwa wa makanisa, ndio maana mnaibiwa, ndio maana mnapotoshwa, ndio maana wapendwa, mnakimbia kimbia, mnatangatanga, mnakuwa Wakristo mbwa, mnakuwa Wakristo nguruwe, kwa sababu ya ujinga wenu wa kutolisoma neno la Mungu. Oh, maana mmekosa maarifa. Inapotuambia maarifa, sio maarifa ya kidunia kama leo wanakuja kutangazia wachungaji wenu, waaskofu wenu na manabii zenu, labda mnadhani kwa kuwa wamesoma wakaenda Uingereza, wakaenda Marekani, lazima yule awe, maana ndio mifumo ya kidunia, lazima awe askofu na sio mtu wa kiroho ambaye hajasoma kwenye Biblia akasomea Marekani na Uingereza. Wapendwa, tumepotoshwa, tumepotoshwa. Tumjue Yesu Kristo. Haya mambo mengine wewe unajua kusoma neno, wewe limeshaandikwa, na ndio maana ni vema wakati sina sahihi wewe ukanunue Biblia mpendwa, uwe nayo na ukae nayo, usome kila siku endayo kwa Mungu, kila itwayo leo, uone kama utasimama imara na uanze ibada katika nyumba yako, ili kwamba uone kama Mungu atakutumia. Mpendwa, barikiwa kwa kusikia maneno haya, na niamini kuanzia saa hii na wakati kama huu, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe nabii, uwe mtume, uwe nani, viburi vyenu muache na viburi vyenu mpendwa, na majivuno yenu, maana tayari hapo mmeshampa ufunguo wa maisha yenu shetani. Na sasa mpendwa, sasa chukua ufunguo huo. Ufunguo huo utauchukuaje? Kwa kunyenyekea, kwa kumkimbilia Mungu, kwa kumtii Mungu, kwa kutubu dhambi zenu mpendwa. Oh, na nyewe wapendwa, oh, tumgeukie Mungu, tumgeukie Mungu wapendwa. Oh, kama tuchukue ufunguo ambao shetani ameshachukua, na tuchukue ufunguo na kufuri, tumpe Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwamba yafunge mlango ule na akae na ufunguo huo. Mpendwa, wabarikiwa kwa kusikia maneno haya, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amin.